Shirika hili la Utoto Mtakatifu ni kati ya mashirika manne ya kipapa, yanaitwa mashirika ya kipapa ya kimisionari. Nayo ni mashirika manne kama ifuatavyo. La kwanza ni shirika la kipapa la kimisionari la uenezaji imani. La pili ni shirika la kipapa la kimisionari la Petro Mtume. La tatu ni shirika la kipapa la kimisionari la Utoto Mtakatifu. Na shirika la nne ni shirika la kipapa la Umoja wa Kimisionari au wa Misionari. Haya ni mashirika manne ambayo yanamsaidia Baba Mtakatifu katika uinjilishaji. Maana Baba Mtakatifu ana kazi ya kueneza Injili duniani kote. Sasa anahitaji nyenzo, anahitaji mikono, anahitaji midomo ili aweze kufikisha ujumbe duniani kote. Kila mbatizwa ni wazi anashiriki katika kazi ya kumisionari. Lakini kimsingi mashirika haya yanamsaidia Baba Mtakatifu kwa karibu sana. Na hii leo ndio tunaadhimisha kipekee shirika la kipapa la kimisionari la Utoto Mtakatifu. Shirika hili ni la watoto. Mama Kanisa ameshauri tujikite sana katika kukuza malezi na umisionari ndani ya watoto, tukizingatia kwamba watoto ni kanisa la leo na la kesho. Watoto ni waweza kufinyangwa, maana tunasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Tukianza nao wakiwa katika hali ya uchanga, hali ya utoto, ni rahisi kuwafinyanga na kuwapa ile tamaa au ni kitu gani kanisa linataka. Kwa hiyo tunawajumuisha watoto wote ndani ya jimbo kutoka parokia zote 20 za jimbo hili. Wanakusanyika hapa, wanasali, wanakula pamoja, wanazungumza pamoja, wanafahamiana. Na kazi kubwa ya umisionari watoto ni mtoto amsaidia mtoto mwenzake, mtoto amwenjilishe mtoto mwenzake, na ndiyo hasa chimbuko la kuwaleta hapa kwa pamoja kutoka parokia zetu zote za jimbo Katoliki la Kayanga. Kwa hiyo kimsingi hapa wanakuja kupata undani wa umisionari wao, waje wajifunze namna ya kuinjilisha katika watoto wenzao. Kwa hiyo hili ni tamasha ambalo au kongamano ambalo linamhusisha vile vile Baba Askofu wa jimbo kwamba yeye ndiye misionari mkuu. Kwa hiyo anawatuma wengine wote waende kumsaidia hasa Baba Mtakatifu. Kwa hiyo ndilo ambalo limetuleta hapa, lakini vile vile ni kuwatia moyo watoto, kwa sababu watoto hawa wanataka kuona mifano, na mifano hii pengine wanaipata katika mafundisho au vile vile kukaa na wachungaji wao wakuu. Ndio maana Baba Askofu anakuja hapa, anasali pamoja nao, anakula nao, anacheza nao, anakuwa kama sehemu ya watoto, kwa sababu watoto ni sehemu kubwa katika kanisa letu. Na bila kuwafinyanga watoto, bila watoto kuwapa mwelekeo, kuwapa dira, pengine watapotea. Na daima watoto wana mateso mengi, kama siku ile ambapo baada ya Yesu kuzaliwa, Mfalme Herode alitaka kumuua mtoto Yesu, na alipomkosa basi akaamuru watoto wote wa kiume chini ya miaka 2 wauawe. Na lengo alikuwa kumtafuta Yesu. Ndani ya hao watoto wa kiume angekuwemo Yesu, angeuawa. Basi katika hilo kanisa likaona basi liwe na watoto wawe na siku yao ya kuwakumbuka watoto mashahidi. Kwa hiyo leo vile vile tunaadhimisha sikukuu ya watoto mashahidi, ambapo watoto wanakumbuka vile vifo vya watoto waliotangulia au watoto mashahidi ambao waliuawa kwa amri ya Herode. Kwa hiyo katika maisha yao basi hilo nawakumbusha kwamba hata watoto wanadai haki zao. Watoto pengine wananyanyaswa, watoto wanauawa bure, kwa sababu katika matukio ambayo tunayasikia watoto mara wanyanyaswe, mara mimba zitolewe, mara wazaliwe na kutupwa kwenye majalala au kwenye mashimo ya choo na hata misituni tu. Hii yote ni kuwakosea watoto ile haki yao msingi ya kuishi. Kwa hiyo kwa ujumla wake naweza kusema hili ndilo limetuleta hapa ili kutimiza hasa Azma ya Baba Mtakatifu kwamba watoto sasa wapewe nafasi katika kanisa.